E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize, Konde Boy Mjeshi. Harmonize bwana ameweza pia bwana kuweka neno lake kuhusiana na hii issue ya Diamond Platnumz ku onekana na date na mwanamke kutoka Ghana, Fantana. Unaona bwana, so kiukweli watu wameweza kuongea mambo mengi sana kuhusu huyu mwanamke, lakini Harmonize naye kwa upande wake amekuja na kuweka komenti yake, na tunafahamu kwa huyu mwanamke sifa zake ambazo yuko nazo, watu wengi wameweza kumsifia kuhusiana na shape lake ambavyo limekaa, akiwemo Mange Kimambi aliweza kusema kwamba Fantana japo ni kweli amefanya surgery, japo ni kweli amepita huko kwa Waturuki na nini, lakini shape yake ilivyokaa haijakaa kama ya Zari Boss Lady. Yani shape yake Mange Kimambi anakuambia imekaa vizuri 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 sana. Yani ni mwanamke ambaye ukimuona unaona kabisa yes, kila kitu kiko mahala pake, wowowo linaonekana liko mahala pake, tumbo liko mahala pake na kila kitu. Lakini Zari Boss Lady watu wanasema kwamba yuko kama wowowo lake yuko kama breki sijui za helicopter, breki za Honda, breki sijui za pikipiki na nini na vitu kama hivyo. Sasa kutokana na hiyo sifa ya huyu mwanamke kwamba ana makalio fulani hivi mazuri na nini, na tunafahamu Chinga Harmonize mwenyewe ni mwamba fulani hivi ambaye ni mtoto ni jamaa ambaye anapenda watoto wenye makalio makubwa. Jamaa ambaye anapenda watoto wenye makalio makubwa. Kwa hiyo baada ya kuona Diamond Platnumz kapata huyu mwanamke, Harmonize ikabidi atoe neno lake. And by the way hajatoa leo hili neno akatoa kama nadhani kama siku moja imepita. Na sema tu ndo hivyo, kulikuwa na maoni ya watu, kila mmoja alikuwa anajaribu kuongea lake, kina Mwijaku, mastaa wengi kweli kweli. Ugomvi pia wa Paulo ukaweza kuibuka. Kwa hiyo hii issue ya Harmonize ikawa kidogo kama imetupita, kwa sababu uwezo ukaleta kila kitu, lakini pale ambapo unaona bwana hiki acha niwasogezea na together, basi unawasogezea. Sasa Harmonize bwana, baada ya kuona hiyo skendo imekuwa ni kubwa na nini, amekuja hapa na kumwandikia Diamond Platnumz kwamba welcome to the gang bro, welcome to the gang bro, alafu akaweka ila Harmonize eti akaweka eti makalio makubwa kwamba welcome to the gang bro, kwa wanawake wenye makalio makubwa, welcome to the gang bro, kwa wanawake wenye makalio makubwa. Yani hapa naona ameandika mata eti matako. Haya bwana, akaweka emoji ya kucheka na emoji ya ku haya bwana, yeye akaja akasema kwamba da, Harmonize hapendagi kuona jiji limetulia. Kwa hiyo aliyokuwa anachukua Diamond Platnumz walikuwa na tutako. Akaja akasema kwamba lazima alichangamshe Harmonize, mzee wa kuchangamsha jiji. Mwingine pia akaja akasema mzee wa Kamseleleko kaona mbona Big ana trendi siku tatu mfululizo, naye kaamua kusafiria nyota, tumemsahau tayari. Anasema kwamba na Zanzibar yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba imagine mtu ana nyimbo 20 ila Big ndo kabana Insta mikononi mwake. Unaona bwana kwamba eti imagine mtu ana nyimbo 20 lakini Diamond Platnumz kaibana Insta mikononi mwake. Huyu akaja akasema kwamba sio yeye tu, kila aliyewahi kumsema Big vibaya namchukia. Watu hatusaidiwi tena mtaani sababu ya watu kama hawa kina Kilandage. Kwa sababu kwamba jamani, jamaa Januari to December kila mwaka yeye anafuatilia Simba kafanya nini. Januari to December kurukia chochote kitakachosemwa na yeyote. Huyu sio trend setter bali ni trend chaser. Anasema kwamba alafu cha ajabu hata katika wasanii wanaozungumziwa kwenye social media Afrika at top 50, anasema kwamba hayupo, anapitwa hadi na kina Zuchu, ndio atambue hana huo maarufu. Yeye aendelee kuwalipa watu ili waweze kumtrendisha. Da. Mwingine pia akaja akasema Diamond ni superstar, imagine ana trend bila kuposti chochote au kujibu wala kujibu Kujibishana na wanawake, ila ndo siku tatu hii Insta yote iko mikononi mwake, yani safari ya Harmonize bado sana. Huyu akaja akasema mbona mimi napenda makalio makubwa na hajanikaribisha au hao kwa vile wana trend. Akaja akasema nyota ya Big sio ya mchezo, kila ndage kaona mbona Instagram kama ya bosi sasa hivi, hebu wacha nipite umo umo. Mwingine pia akaja akasema ila anasema kwamba ila haya wa Harmonize. Jamani. Akaja akasema kwa hiyo wenye makalio makubwa wote ni Team Konde. Kwa hiyo wenye makalio makubwa eti yote ni Team Konde. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini Harmonize hapendi mwili wa Zuchu? Kwa nini Harmonize hapendi mwili wa Zuchu? Hebu ningoje nione hapa. Anasema kwamba kwanza mbona unamchukia sana Zuchu wewe? Anasema kwamba wacha pambane na maisha yake, alikufanya nini? Mbona hakujui tena kwamba mbona hakujui tena wewe haumjui hata kiundani. Okay, hapa watu wamekuchukia. Yakaja akasema tunapotaka kusaidia watu kutoka kimaisha, tufanye uchunguzi wa kutosha. Roho za huruma tuweke kando, tuwapitishe kwa mitihani migumu, wakipata hiyo ndio wapate nusra. Anasema huyo Harmonize hana heshima kabisa, afadhiliki. Bora mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi kwa baadaye. Noma kweli kweli, lakini ndio hivyo, kashasaidiwa. Utafanyaje sasa? Na Harmonize by the way, siku moja moja aga anarudi nyuma, anamwambia Diamond Platnumz kwamba bwana Diamond, hizi zote ni katika tu upambanaji wa kutafuta maisha. Usije ukanichukia ukadhani labda mimi nina dharau, usije ukanichukia ukaona mimi labda sifai. Ni upambanaji tu katika maisha.